Miezi miwili iliyopita, moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna kuna kitu ambacho aliandika, lakini leo hii mwezi wa 11 sasa hivi tupo tumepata jibu sahihi kabisa kwamba Tanasha Donna hapa alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza kwamba Tanasha anamaanisha nini, Tanasha ana maana gani pale alivyoandika yale mambo. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza kabisa tumepata kugundua kwamba kumbe Tanasha alikuwa anamaanisha hivi. Unajua Kenya kulikuwa kuna vita, kuna hali ya kutokuwa na utulivu na vitu kama hivyo, na Tanasha moja kwa moja akasema kwamba ana mpango wa kuhama kabisa Kenya kwa sababu hakupendezwa kukaa sehemu ambayo haina amani kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo Tanasha aliwaambia mashabiki zake kwamba anahama kabisa nchini Kenya na anatafuta nchi nyingine ambayo anaenda kuishi. Hivyo sisi tukahisi labda pengine Tanasha anaenda Uturuki au pengine Tanasha anaenda Paris, lakini pia kuna baadhi ya watu walihisi kwamba pengine Tanasha Donna anaenda Nigeria, kwa sababu kipindi kile Tanasha Donna alikuwa anaenda sana Nigeria anaishi na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tumepata jibu. Familia ya Diamond Platnumz imemposti mtoto wa Tanasha Donna, na ukitazama kwa makini kabisa hapa ni kama alikuwa amevalia uniform na yuko Tanzania, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz anampeleka shule na kumrudisha mtoto huyu wa Tanasha Donna. Na video hii imepostiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, ikimuonesha mtoto wa Tanasha Donna akiwa amevalia kama sare hivi za shule na vitu kama hivyo. Sasa hapa kuna jibu ambalo tumelipata. Jibu hilo ni kwamba Tanasha pengine amehamia rasmi kabisa Tanzania na mtoto huyu atasoma hapa hapa Tanzania, na hili ni jambo ambalo litamfurahisha sana Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz hajabahatika kabisa kukaa karibu na watoto wake kwa muda mrefu. Hivyo kitendo cha Naseeb Junior kuanza shule hapa Tanzania itakuwa ni jambo zuri sana kwa Diamond Platnumz na itampa experience mpya kabisa Diamond Platnumz kuishi karibu na mtoto wake. Hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz kuanzia 2018 hakuwahi kubahatika kabisa, kwa sababu tunajua watoto wa Zari na Diamond Platnumz wako mbali kabisa na Tanzania. Hivyo mtoto wa Tanasha amebahatika kuwa katika watoto wa Diamond Platnumz ambaye amebahatika kusoma hapa Tanzania na kukaa karibu kabisa na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Hili ni jambo zuri sana, lakini pia ni taarifa njema sana kwa mashabiki ambao kila siku walikuwa wanaomba sana Diamond Platnumz aweze kuishi na mtoto huyu, kwa sababu mtoto huyu anapendeza sana kupata malezi ya baba pamoja na mama. Lakini leo hii ndo hiyo video inatuonyesha Naseeb Junior hapa anacheza, anacheka kwa furaha kabisa kwa ajili ya kwenda shule, na hili ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana. Basi watu wengi wanampongeza Tanasha Donna kwa kufikiria haya maamuzi, kwa sababu Tanasha kwanza ni mtu ambaye inasemekana kwamba marafiki zake wengi sana wako hapa Tanzania. Kuna Nandy, kuna Noel na vitu kama hivyo. Marafiki wengi sana wa Tanasha Donna wanaishi Tanzania, hivyo ilikuwa ni jambo rahisi sana kwa Tanasha Donna kuamua kumleta mtoto huyu kusoma Tanzania na yeye pia kuhamia hapa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia leo Tanasha Donna pamoja na Naseeb Junior ni wakazi halisi kabisa na wakazi halali kabisa wa Tanzania. Tuwakaribishe kwa amani, kwa furaha kabisa. Hapo chini andika komenti yako yote kuhusiana na jambo hili la Tanasha pamoja na mtoto wake kuhamia Tanzania. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.